Yeah, hello guys, welcome back to my YouTube channel. So before to watch the video, please just subscribe, finya hiyo like button, then you can also share, then you comment, but make sure you subscribe first. So leo tunataka kuongelea YouTube. YouTube is paying. Na maybe I should brief you on how you can score this 1000 subscribers. Because ukiangalia zangu naona nimefikisha. I want to speak from my experience. Yeah. Venye nimefanya fanya nikascore hizo 1000 subscribers. So the procedure is very simple. Nowadays YouTube imeintroduce shorts. Shorts inasaidia watu sana kunini hizo vitu, kupata hizo 1000 subscribers. So wewe usiogope, wewe anza tu YouTube kama unataka kuanza. Then ukisha create YouTube, make sure that at least una post hizo video. Nowadays YouTube inachukua, ukiweka kamera, ukiweka simu ikiwa imesimama hivi, ikuwe less than 3 minutes, YouTube ina account hiyo kama short. So unaweza create tu hata kama ni clip ya dakika 2, but ukiwa umesimamisha simu hivi, then uangushe pale, itakuwa kama short. So unaona nowadays hiyo short ni kama TikTok, mtu akifanya hivi, yeah, atapatana na hiyo video yako kwa haraka. Na kwa hizo video maybe unaweza shinda ukiongea subscribe, you communicate what you want to the viewer. So hiyo ni njia moja ya kunini, ya kuscore hizo 1000 subscribers. Tumia shorts. Share channel yako pia. Unaweza share kwa ma groups, unaweza tumia mtu akusaidie kusubscribe. Unaweza ongea nao watu wenye saizi wamescore nini, wako na large number of subscribers, wakupinie kwa community tab ama kwa comment section. But kama huwezi fanya hizo zote, pia usi give up. Wewe tumia tu shorts. Hizo short, create video dakika 2, simu kuwa imesimamisha hivi, then utume hapo hivyo na you communicate what you want to your audience, to your viewers. Hiyo ni one. Sio tu ati una create video then unasema subscribe, subscribe. Si hivyo, una create tu kitu kingine entertaining, kitu kingine, yani you communicate something. But make sure in that communication una include subscribe to my YouTube channel so that the viewer can also help you. Hiyo ni procedure one. Procedure pili ya kuscore hizo 1000 subscribers, unaweza kuwa ukitumia hizi magroup, unatumatuma huko watu wanakusupport pia. Hiyo ni another one. Ukitumatuma group za WhatsApp, Facebook pale, IG, ama unaweza weka link yako kwa story ya Facebook ama any story, ama unaweza ipin tu anywhere kwa hizi social media zote. Hiyo ni procedure, hiyo ni number 2. Number 3, I think ni hizo tu. Hizo tu ndio mimi nimetumia. Unatumia WhatsApp status zako, unaweza weka kama uko na viewers wengi, ama unaweza tumia rafiki yako mwenye ako na viewers wengi akusaidie kuiweka hapo kwa status yake. Then kutumia hizo short, then na kusambaza link yako kwa all the social media zako ama za best yako. I think we done with that one. Ya pili, another thing yenye pia naweza waambia kuhusu YouTube ni inalipa once umescore. Nowadays by the way YouTube imepunguza. Unaweza once uko na 300, 500, I mean 300 subscribers ama 500, I think 300 ama 500 hapo subscribers na 3000 watch hour, you are good to go, unaweza monetize channel yako. So another thing pia kwa YouTube, jaribu YouTube ni video ile unapostia watu. Then kwa video yenyewe ili ya attract mtu, make sure una nini Before you shoot your video, make sure umejua umetengeneza title na umetengeneza na thumbnail. Thumbnail na nini? Thumbnail na title sana sana ndo zinavutia audience kukuja na kuview video yako. So make sure unafanya kazi sana kwa thumbnail na nini? Thumbnail na title. Hizo tu vitu mbili hivyo. Ukifanya itakuwa best. Alafu another thing kwa video najua mostly watu one hizo manini, watu one mtu akiview na asiposkip hizo ads, watu earn hizo ma ads, ndio unaweza pata ka token hapo, unaweza earn hizo coins. So ili YouTube ikuwekee hizo ma ads mingi kwa video yako, make sure ume create video long. Ndio maana unasikianga unaambiwa at least 8, but 8 is not enough. Make it 13 minutes. 13 minutes iko sawa. Juu make it at least 13. Juu unaona mtu mwenye amecreate 8 minutes compared to somebody shooting a video worth 13 minutes. Huyo mtu ana double of, anapata ads mingi kushinda huyu msee mwenye amecreate video ya dakika 8. So make sure una create video at least ikuwe dakika 12. Itakusaidia sana. Usipoweka ads zako, juu maybe we ni mtu mwenye at least uko na crazy crazy viewers. Yaani uko na watu wenye na view channel yako wengi. So unaweza pata brand fulani imeku approach ikakwambia, "I want you to advertise for us this product." So itabidi umecreate vitu kama ads hivi, then in the middle of your video utakuwa unazieka, utakuwa unazisplit then unazieka. But usipozieka hivyo, YouTube pia inaweza kusaidia. Unaona nowadays social media inatumika sana kufanya mambo na kuadvertise vitu juu hiyo peke yake ndo siku hizi imechukua, imetake over everything. Inafikia watu wengi juu nowadays ukicompare social media na main media, unaona social media imenini sana. Social media iko juu. So brand na kampuni mingi na watu wengi wanatumia sana social media kuadvertise their product juu inafikia watu wengi. Inafikia watu wengi tena kwa mara moja. Inaweza fikia hadi watu wengi wenye wako hadi nje ya nchi. So hiyo ndio maana nakuambia weka video ikuwe 13 minutes ama more. Make it at least minimum should be 13 minutes. Itakusaidia sana. Then after that, mambo na kunini, pia hiyo itakusaidia kupata nini? Kupata hizo watch time. Hizo watch time pia itakusaidia nazo. Juu 13 minutes watu kaa 12,000 wakiview, 13 times 12,000, hizo ni zinakuja how many minutes? Convert it into hours. Hizo ni ngapi? Utakuwa umefikisha somewhere. Then another thing, penda kuenda live. Penda tu kuenda live. Unaenda live pale, watu wana view. Hivyo tu pia itakusaidia kupata subscribers na watch time sana sana. Ukienda live, unaenda live ya kitu kama 1 hour ama 50 minutes, itakuwa sawa. Mimi sijaanza kuenda live, but nitakuwaga naenda. Very soon nitaanza hiyo mambo na kuenda live. Ni ile sina wifi bado, but unaona ukistream inaendanga data mingi. So siwezi nunua data. Lazima nikuwe na wifi ndo nianze kuenda live. But wewe pia huwezi give up kama una data, maybe uko na fiber, line ya fiber unaweza tumia kuingia live. Ingia live, itakusaidia kupick hizo nini, hizo watch time na vitu most tu. Hadi hapo I think I'm done about YouTube. Maybe nini tena naweza kuwa nimesahau? Nini tena? I think hakuna. So kama umekuwa na mimi hadi hapa, is a bye bye, but make sure you subscribe, you like, share and comment. Na natafuta mouse tour. Natafuta mouse tour. Unaweza nitafuta kwa namba zangu. Nitafute tu kwa social media handles zangu. Ingia pale, search Madrix 254, then utanipata.
Nitumie message, niambie uko wapi, nione kama naweza fika tupige house tour. Mi bado naanza lakini naona nikienda vizuri. So muendelee tu hivyo hivyo, msi give up, tutasaidiana hapa mbele. Good day is a bye bye for now.